Karibu Tabora, karibu Toronto.
Na kuna watu wengine walikuwa wanamsikia tu kwenye taarifa habari na kuna watu wengine walikuwa wanamuona tu, lakini leo, siku ya leo tumemuona.
Ni asubuhi na mapema, wananchi wanaonekana kugombania usafiri kuelekea uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Magdalena Ndwete na Hussein Ahmadi wanaeleza faraja yao na matarajio.
Kwa ujumla, mkutano huu ulikuwa wa ufanisi, na kama utatekelezwa kama walivyoahidi viongozi wetu, kilimo kama kitatoka kama walivyoahidi, nafikiri mambo yatakuwa mazuri ndani ya miaka 4-5 itayokuja.
Kwa nafasi hiyo tumefarijika sana kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Bwana Bashe, amefafanua vizuri sana. Zaidi ya bilioni 700 zimeletwa katika kilimo. Yatosha kujua mama anajali sana uchumi wa Tanzania, hususan katika mkoa wa Tabora.
Na waomba viongozi wengine waige mfano wa ngazi za juu kuanzia mkoa, wilaya, kama Mama Samia, nahakikisha kwamba huduma zote zinamfikia mwananchi wa hali ya chini na anaangalia shida zake ni nini. Kwa mfano elimu, afya, kwa kweli tunashukuru sana.
Ezekiel Gwadenga na Musa Kanyika, jicho na mtazamo wao ni katika sekta ya kilimo.
Kwa sisi wananchi wa Sikonge, kwanza tumepokea ugeni huu kwa mshangao mkubwa, kwa sababu mara nyingi huwa tunasikia ugeni huko mikoani, lakini tunamshukuru rais wetu huyu amefika hadi wilayani kuwaona wananchi wa chini kabisa, na sisi tuna imani naye kubwa sana kwamba atatuvusha kama Watanzania, lakini atatuvusha kama nchi. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema.
Ombi langu kwa serikali, sasa kwa mama yetu, ambacho tunachokiona kwamba ajitahidi sana, ajira zikitokea zozote, sisi wenyeji wa hapa Tabora ndio tuwe wa kwanza, kwa sababu sasa hivi bila pesa huwezi pata ajira. Inatupelekea sisi wengine kuwa wizi, kuwa majambazi kutokana na kutokuwa na hela ya kupata kazi, kwa sababu kazi bila pesa huwezi pata kazi.
Wanyamwezi wakazi wa mkoa wa Tabora tunasema mgeni njoo mwenyeji apone. Agnes Emmanuel na Lusalago Kadimu wanafurahia ziara hii, imeleta neema kwao.
Kwa kweli mimi mfanyabiashara mwasiliamali mdogo mdogo, yani kwa biashara ya leo nimeuza yani kwa kiasi kikubwa sana, na kwa mambo mengi ambayo ameweza kuzungumzia tumelizika kabisa kabisa, na aendelee.
Mkutano wa leo umefana sana, watu tumezungusha biashara bodaboda, leo hatujapumzika. Leo kama siku ya tatu, kwa kweli mji umechangamka sana, mambo yanaenda safi.
Kesho nayo ni siku, usikate tamaa.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.